Nikiwa nimelala hawatachukua ufunuo. Na namwambia Suleiman, nitakubariki badala ya Daudi, lakini sio mchana, itatokea usiku. Wakati Suleiman anaambiwa vile, Biblia inamzungumzia Suleiman kama mtu mwenye hekima, lakini iko saa ya utajiri. Anatafutwa mtu nyumbani kwako aliyebeba baraka. Ikiwa amekaa vibaya, ikiwezekana hata kama ni baba yako, saa Bwana ikifika, Mungu anapiga chini, alafu anamnyanyua mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Pigeni yule mama makofi, ni mwenzetu. Ukijitahidi kabisa, Jumapili utafika sana. Niko kanisani. Wakati nimekuja asubuhi sioni mlango. Mimi nasema uangalie usianguke pale, kwa sababu kuna mwingine akiona unasimama saa hiyo hiyo anatafuta utelezi, anatamani akupige, anatamani udondoke, lakini aliyeko kwenye kusudi, aliyeko na Bwana, aliyeko kwenye hakika ya Kristo, anataka nikwambie, watashindana lakini hawatashinda, kwa sababu najua Bwana atakubali uaibike, Bwana atakubali ufedheheke, Bwana atakubali unyanyaswe, Bwana atakubali uti. Ningempigia Bwana vigelegele kwa sababu Bwana yuko kazini ili niinuliwe. Roho iliyoko ndani ya wa kwanza aliyekutangulia, hiyo ndio roho inakuja kwa mtu wa pili. Naambia kuliwa na anayefuata, au roho iliyoko katikati ya ukoo wenu. Lazima ukae ukijua mimi ni tofauti na baba, mimi ni tofauti na mama, mimi ni tofauti na kaka, mimi ni tofauti na mjomba, mimi ni tofauti na mama mdogo, mimi ni tofauti na kila kinachotajwa pale. Sawa mzee? Kama unaniweka badala ya Daudi, Bwana kumbuka, Daudi ni tajiri, Daudi ni barikiwa, Daudi anafaa, Daudi ni baba yangu. Sasa hebu nipe utajiri kuliko Daudi kwanza. Haijalishi ni baba, haijalishi ni mama, saa ya Bwana ikifika, timiza kusudi. Atajuana na Mungu. Suleiman anachokitafuta nini Mungu ameweka ndani yake. Usianze kusema hii ni ya baba. Hii, mzee, hata kama baba yako ana magari, ana magorofa, ukiwepo ndani ya Bwana usimuone. Ona Bwana anawaza nini juu yako.
Amen.
Na niruhusu nije hapo. Sitaki. Leo tunataka mtu mwingine. Kama aliacha mambo ya mila, mambo ya kuvunja chungu, kwangu chungu kitapili.
Kwa jina la Yesu.
Wala sitoi sadaka la kuvunja chungu, wala hawatanitaja ni chungu. Kwetu hakuna wavunja chungu. Haleluya. Kwa tuko na nini? Tunaomba. Wakati wanavunja chungu sisi tunawacha Mungu. Na mimi naenda kanisa la watu Mungu. Nikiwapo tajiri mtanikumbuka.
Amen.
Wangapi watanikumbuka?
Amen.
Nataka nimfunike mtu na neema.
Amen.
Imani ni nani? Hekima ikiwepo ndani yako utawaamua wakuu. Ndani ya wakuu wakifanikiwa, wakielewana, kila mmoja atakutunza.
Amina.
Haleluya. Hekima ya Suleiman. Mungu anamwambia Suleiman, omba no, lakini anaomba nini? Nikipata hekima, nikimwamua tajiri, nimekuwa rafiki. Nikimwamua mfanya biashara, atanipa mbinu za biashara. Mwanandoa akakaa salama, sio tu family friend, bali nitakuwa sehemu ya familia. Nikiamua wanaoenda kinyume cha Bwana wakakaa kama Bwana aishivyo, Bwana hawaoni wao. Bwana anasema heri mpatanishi, maana atamuona Bwana.
Amina.
Maana yake wakikaa katika kusudi, Bwana haoni waliofundishwa, Bwana anaona anayeelekeza. Bwana anayeona ni yule aliyeko kwenye safu. Sikiliza, Bwana haoni. Hekima Suleiman anayoiomba, anaona utajiri ndani ya hekima, anaona mafanikio ndani ya wale atakaowasaidia. Unapokuwa nyumbani mwa Bwana, kaa ukijua kuna ndugu zako wanahitaji kupatanishwa. Kuna koo au kuna familia inahitaji wajue Bwana. Wakimjua Bwana, mimi namuondoa baba yangu tap, namuondoa babu yangu tap, namuondoa mama yangu tap, alafu Bwana ananiita wewe Sulemani, njoo kujenga madhabahu hapa, hebu njoo tengeneza kitu hapa, hebu njoo simame hapa. Sikiliza, kwenye wokovu sio kila mtu anaokoka, ila kwenye wokovu kuna aliyeitwa.
Amina. Amen.
Ah, naambia. Hebu angalia jirani yako. Mwambie kwenye wokovu sio wote wanaokoka. Ila kwenye wokovu ni wito. Wokovu ni wito, ni kipawa kama ilivyo karama ya Suleiman ya hekima. Maanake wokovu tunatafuta Suleimani atakayekuwa tajiri. Ukimpata Yesu umepata vyote. Kwa ili niweze kuwa sehemu ya Bwana, lazima nijue mimi najua kwenye familia niko peke yangu, kwenye familia nimeitwa peke yangu, kwenye familia mimi ndio mwombaji, kwenye familia nitasimama kama kusudi, kwenye familia wakinipinga wote, hata kanisani wakinikataa, hata kwenye maombi wakinikataa, hata kwenye ukoo wakinikataa, nikisimama peke yangu ninaenda kama Sulemani alivyoenda, ninaenda kama alivyopewa kusudi. Siangalii wanakutana kwa mazungumzo. Kutana Januari mpaka Disemba kwa ajili yangu, neno la Bwana litasimama.
Amina.
Yaani kile cha kwenu kitawaibisha usiku na Nani mtu mmoja aseme Bwana nifanye kama Suleiman.
mchana. Nifanye kama Suleiman, nifanye kama Suleiman.
Tatu kabisa.
Bwana nifanye kama Suleiman.
Asante. Nifanye kama Suleiman. Maana nikipata hekima nitawashauri matajiri. Hata rais Mungu lazima amekupa kitu cha kukusanyia watu. Haleluya. Ofa ya kwanza utoe utajiri. Ofa ya pili udumu katika utajiri. Ofa ya tatu ikasimame kwa ajili ya wewe kuinuka. Haleluya. Nyakati wa kwanza anatoa basi Afrika. Tungapi pale?
Ukimwona Sulemani ndani yake, yuko hekima ndani yake, yuko maarifa ndani yake, yuko mshindi ndani yake.
Yuko hekima ndani yake, yuko maarifa ndani yake, yuko mshindi ndani yake. Usinione mimi, nione mimi ni mtoto wa Suleiman. Hekima za baba yangu Suleiman ziko ndani yangu. Haleluya. Ama fungue pale mara nane nifundishe. Naomba mtu mmoja, yale masira babu yako achana, yale mavita yasiyoisha leo yatoke. Alafu Bwana akuite wewe kama wewe. Eke mtu aseme aliyechafua ni yeye.
Aliyechafua ni yeye.
Kwa nini tajwe naye?
Kwa nini tajwe naye?
Mtu anakuuliza baba yako anaitwa nani? Ukoo. Hekima zake zinaonekana. Nikapiga makofi kabisa. Wangapi wananipenda? Hapo leo. Nataka hekima ya baba yako itaishi ndani yako. Na sio lazima uwe kama mimi, ila unaweza ukafanya mazuri kunishinda mimi, ili mradi ujiconnect kwenye ukoo wa Suleiman. Umebeba matajiri. Yaani ukimwona Suleiman unaona mtu aliyebarikiwa kuliko watu wengine wote. Sasa ukijiconnect, jamani, hata ukiniangalia mimi, acha basi dharau. Ukiniangalia mimi unavua dafu. Njoo basi kwangu. Tembeleni wingu lilishindwa, ndio maana uko na mimi. Kama babako angekupa gari, angekupa nyumba, angekupa mali, usingeniona. Lakini kwa sababu umeshindwa, nipe nafasi. Sawa mzee? Usinitishe.
Baba yako ashashindwa. Akae pembeni. Ni Suleiman huyo. Ukoo wa utajiri. Lakini mali zao zinawatesa. Sitaki huo ukoo mimi. Natafuta ukoo wa mtu mmoja akisimama, dunia nzima anasema nyamazeni. Alafu Lea aongee. Lea anapoongea usiringe bila babako wa kiroho. Hekima itakayotapika, Mungu anasema nitawafundisheni cha kusema. Kama Mungu ananivusha mimi, pokea wingi. Jamani, nimesemaje? Mambo. Akikataa, akipokea, watoto watashinda. Anipe sikio lako na macho. Leta. Nyakati wa Kwanza.